Juu mimi sitaki kusema ati mtoto wangu aliuawa. Mliua mtoto wangu. Juu Kenya mlikuwa mmepanga ni kuua mtoto wangu na mtupe hata mwili yake nisiwahi iona. Watu watalelea wapi watoto? Mimi ndiye nauliza hivyo tu, si kwa ubaya. Watoto wetu watagrowia wapi?
Mama Jeff
Unaamini kwamba ni mhusika mkuu katika mauaji ya mtoto wako, eh?
Wacha nikwambie, aliita mtoto wangu kwa nyumba. Akamuita akaenda na yeye, niko na video, niko na audio, niko na kila kitu. Yaani ushahidi ndio inaonekana kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ndiyo mama.
Mimi nataka kuambia hii government kama wananisikia. Waache kututumia vibaya, mtu akifanya makosa ahukumiwe. Hiyo ni vibaya sana. Aliita mtoto wangu kutoka kwa nyumba, akaenda na yeye. Mtoto wangu mimi nampigia simu namwambia enda nyumbani. Huyo mzee anasema atampeleka nyumbani, atamdrop. So alikuwa amempangia.
In a shocking turn of events, Mama Jeff has come forward to set the record straight regarding her son's tragic death. Moments after confronting Dj Fatxo on a live phone call during a show hosted by Massawe Japani on Radio Jambo, Mama Jeff took to TikTok to make her stance crystal clear. She vehemently refutes DJ Fatxo's claims that the media and bloggers are to blame for the coverage of her son's death. Mama Jeff asserts that Dj Fatxo was involved from the very beginning, concealing evidence and misleading mortuary attendants by claiming that the body had been interfered with. Furthermore, Mama Jeff questions the logic behind her son traveling all the way to Dj Fatxo's house to commit suicide when she herself resides in an upstairs house with a window and balcony. She adamantly believes that her son was a happy soul who was not in any condition to take his own life. Mama Jeff curses everyone involved in her son's murder, declaring that they will never know peace. She even goes as far as to say that if the intention was sacrificial to steal her son's star, may they never know peace on earth. In response to rumors that she received money from DJ Fatxo's allies and sympathizers, Mama Jeff swears that the family will never accept any bloody money. Instead, they opt for acceptance of the killing in exchange for forgiveness. This is a bold and powerful statement from Mama Jeff, and we urge you to watch the full video to hear her words for yourself.
Munitambue.
It's time for justice to be served, and Mama Jeff is not backing down until the truth is revealed.
Nasikia vibaya sana. Watu watalelea wapi watoto? Thank you so much wenye mnanigift. Watu watalelea wapi watoto? Mimi ndiye nauliza hivyo tu, si kwa ubaya. Watoto wetu watagrowia wapi? Kama hata kitu hata kila mtoto mdogo anaelewa ati hakuna ushahidi ya kutosha. Yes. Mtoto wangu akitaka kujiua, mimi niko na nyumba na iko na gorofa, iko na gorofa na walikuwa wanakaa kwa gorofa. Angeenda hapo apitie kwa dirisha, hiyo nyumba pia iko na dirisha. Iko na dirisha. Kwa nini hakuenda huko? Mimi sitaki kusikia saa zingine mtu akiongea ati familia wamefanya sijui. Wae. Alafu kitu ingine, wachana na watu wa media kabisa, ati watu wa media. Sasa unataka ati ujifanye ati watu wa media ndio walituambia. Watu wa media hawakukuja sasa hiyo ati mtoto waliandika vizuri sana, hakuna mtu ameanguka kutoka juu. Hawakuandika ati wewe umemuua. Mimi ndio nilikuja nikaenda police station hiyo ya Kasarani. Nikawauliza what happened kwa mtoto wangu. Mlishika hao watu? Wakaniambia hawajashika hao watu. Wakatuambia kila kitu, tuliuliza maswali. Kuna watu wanasema ati tulifanya hiyo mazishi mapema. Haikuwa mapema. Niwaambie, tulifanya kila kitu. Tukitaka kufanya postmortem tukaambiwa tugoje mpaka Monday. Tukaenda huko kwa Mungu tukalipa mtu wa Mungu, tukawalipa ati waweke mtoto kwa friji. Hakuwekwa, juu pia wao walikuwa wameongeleshwa waharibu mwili ya mtoto wangu. Aki nyinyi wote mtalipa, nyinyi wote mtalipa. Hakuna Mungu atalala, hakuna mtu atalala kama hajalipia. Hakuna. Hakuna mtu atalala kama hajalipia. Nobody. Kila mtu atalipia makosa yake kwa hii dunia. So sisi muachane na sisi kabisa, ati kwenda kusema tumewaharibia jina, sijui nini. Mmeharibiwa jina, yes, na mko uhai, mko uhai mnatembea. Na Jeff mwenye kwa kaburi mwenye hawezi hata jiongelea. Alafu haki yake mnakanyangia chini ya maji. Hakuna kitu itawasaidia kwa hii dunia. Wala hivi vitu zote za dunia ziwakatae. Kila mtu alihusika hapo, mkubwa ama mdogo. Vitu za dunia ziwakatae. Ziwakatae kabisa. Juu mimi naona vizuri sana. Ungetaka kusema, ungesema kitu yenye hao watu walifanyia Jeff. But juu unajua wewe ndio ulinyosha mkono yako ukasema fanyeni. Ndio hata hao hawana makosa. Watakuwaje na makosa na wewe ndio ulisema? Mimi hakuna wakati nitasema ati mtoto wangu alijua, hawezi. You know what you did. You know what you did.
Na hutaisaidika, hautawahi saidika kwa hii dunia, hautawahi saidika. I tell you, hutawahi. Unasema tumekuharibia, tumekuharibia aje? Ungekuja tu utokezee vizuri useme this is what happened to Jeff. Nilimwacha na makazi, sijui kazi, ni sijui driver, nikamwacha kwa nyumba. But mi kuna swali moja tu najiulizanga, kwa nini ukawacha Jeff kwa nyumba? Kwa nini ukabeba Jeff na hawa wasichana? Mtoke tu Jeff na wasichana, muende udrop wasichana, udrop Jeff. Ati uliendea madazi ya mgeni? Yaani unaua mtu alafu unaenda kumletea madazi. Hey, that happened only in Kenya. Huyo mtoto alikufa kifo ya uchungu, na mwenye hakuona hiyo mwili ya huyo mtoto asiwahi ongea. Hakuna kifo ya uchungu kama kifo Jeff alikufa. Hakuna kifo ya uchungu kama mnasikia kifo ya uchungu. Mimi hii sitadanganya, hii ni kitu sitawahi heal kwa maisha yangu. Mimi Jeff alikuwa si mtoto wangu, alikuwa kama rafiki yangu, tulikuwa tunaongea na yeye kila kitu. Mimi kitu najua vizuri sana na sina uoga ama wasiwasi. DJ hamkuwa mnajua ati mtoto wangu anaongea na mimi that much, hamkuwa mnajua. Hamkuwa mnajua mtoto wangu amerekodi hizo audio zote amenitumia, hamkuwa mnajua. Hamkuwa mnajua. Juu hata hii unasema 667 umeinama kwa kiti hivi. Unasemaje uliona akichukua video na umeinama hata hujajua hiyo video ikichukuliwa? Ulionaje? Hamkuwa mnajua. Hamkuwa mnajua ati anawachukua video. That's the thing. Hamkuwa mnajua. Hamkujua Jeff ametuma video zenyu. Hamkujua Jeff amewarecord. Hamkujua anything. Hizo vitu zote niliwacha simu yangu kwa DCI. Hapo ndio mlienda mkafunguliwa hizo video zote mkasikiza. I'm 100% sure. But hakuna kitu ati ulikuwa unajua. I thank God niliona mwili wa mtoto wangu nikazika. I thank God for that. Juu Kenya mlikuwa mmepanga ni kuua mtoto wangu na mtupe hata mwili yake nisiwahi iona. Niishi tu kuulizanga mtoto wangu alienda wapi? Niishi tu kwa maredio mtoto wangu alienda wapi? Mtoto wangu alikuwa mtoto mwenye roho safi, mtoto mwenye ako na furaha, hata mngekosana na yeye 5 minutes asha kuongeresha. Hakuwa mtu anabeba mambo kwa roho yake. Alikuwa mtoto very happy. He was very happy. Alikuwa vibe. Mtoto wangu akienda kila mahali anapendeka. Wachani niwaambie mbele ya hawa watu wote, hakuna mtu atatumia nyota yake kwa hii dunia. Hakuna. Mungu wewe chukua nyota ya Jeff ikae tu mbinguni, haitatumika kwa hii dunia. Kama mlikuwa mtajirika, mtakuwa maskini forever. Juu mimi sitaki kusema ati mtoto wangu aliuawa. Mliua mtoto wangu. Na itakuwa tu hivyo. Itakuwa tu hivyo mpaka muniue. Alafu mtu ati anaweza enda kulipa watu ati kwa Madhahinga ati waende waandike ati nimelipwa. Na Madhahinga nikamuuliza vizuri sana, who did that? Alisema hiyo account ni ya Muthee Kiengei ndio waliandika. Alisema yeye si yeye anatumianga hiyo. Alisema huyo Muthee Kiengei ndio anatumianga hiyo. So nyinyi wenye mna operate nini hiyo ya Muthee Kiengei, hiyo Madhahinga, shame on you. Hatuwezi kula pesa ya damu. Sisi si maskini venye mnafikiria. Na hata hakuna mtu atakuja kutulipa hata tukiishi miaka 100. Hatutaki. Hatutaki. Kuliko ukule pesa ya damu, hata heri usamehe mtu. Alafu unasikia zijimama zingine. Sijui mnaibaga, sijui mnahubiringi. Mnahubiria shetani. Nyinyi ndio nasemaga hamujaitwa na Mungu, mumejiita. Shame on you. Wanawake wakubwa wakubwa hawana aibu. Mwingine anakuuliza ati kwani tutaishi hapo? Hapo kwa hiyo kifo ya Jeff siwezi toka.
Kiuk TV, Kiuk TV. Hapa ni Sugunyo, Sugunyo. Kiuk TV, subscribe, subscribe. Kiuk TV.